Si wanasema namna hiyo? Yes, yellow not? And then kuna siku tukaenda mission pale Masailand. Wao wanasema Mesis. Mesis Jesu. All right? Nyinyi mnasema Mesis? Ni Mesis Jesu. All right. Okay? Alafu kwa sababu sasa mimi pia ni kijana ya Kisumu, kijana ya Kisumu, tunasema Ruodho Paki. Tunasema Ruodho Paki. All right? Now, ile sababu kubwa sana imefanya nitaje hizo ni kwa sababu nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo iko na makabila wengi. Sawa sawa. So kabla niingie hapo, naitwa Kelvin Muga, nafanya kazi na shirika la Midrift Human Rights Network. Shirika la Midrift Human Rights Network ni shirika lisilo la kiserikali NGO, na tunafanya kazi kwa vitengo viwili muhimu sana. Ya kwanza ni masuala ya usalama na amani, na ya pili ni masuala ya uongozi bora na haki za kibinadamu. Tunafanya kazi sio hapa Nakuru peke yake, tunafanya kazi kwa counties 6 hapa nchini Kenya. So nimefurahi sana kuwa hapa. Mkisikia najaribu lugha ya Kiswahili kidogo, unajua mahali natoka lugha ya Kiswahili hakieleweki kidogo, eh? Lakini nitapambana kwa sababu nataka ile ujumbe ambayo nitapasha hapa watu wapate kusikia, sivyo? Alright? So asante sana Virginia kwa kazi ambayo mnafanya hapa, especially wenye wako katika hiyo kamati ambayo wanadeal na mambo ya peace justice. Kulikuwa na peace justice and reconciliation, mnaikumbuka? Right? Na mambo ya amani ni mambo muhimu sana kwa sisi na haswa kwa wale ambao waliona kile ambacho kilifanyika mwaka wa 2007. Wangapi waliona hiyo? Wangapi walisikia? Wangapi hawajui kama walisikia ama waliona? Kwa wale ambao waliona kile ambacho kilifanyika mwaka wa 2007, wakati ambapo tunaona vitu ambavyo vinaendelea kufanyika, lazima tuwe na wasiwasi kidogo. Sawa sawa. Lakini wacha niwaambie maneno mawili matatu. Mimi nimefanya kazi kwa karibu sana na wanasiasa wengi sana, kwa sababu apart from ile kazi nafanya Midrift pale, nakuanga pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, political analyst. Na nimekutana na hawa viongozi mara nyingi sana. Tumeketi pamoja, tumekula pamoja, tumepiga siasa pamoja. Na wacha niwaambie ya kwamba hawa viongozi wote ambao mnawaona, especially wale ambao wako pale juu, ni watu ambao mara nyingi sana kile ambacho kinafanya wanapigana ni interest zao peke yake. Ni mambo ya kisiasa peke yake, lakini ikifika kwa mambo ya interest yao kama wanasiasa wako pamoja. Unajua kitambo sana tulikuwa tunajua kwamba Baba na William Ruto hawataelewana kabisa. Okay? Na kabla ya hiyo tukajua ya kwamba Baba na Uhuru Kenyatta hakuna siku watasalimiana kabisa. Lakini wangwana walikuwa wanapigana tu kisiasa tu. Wakati ambapo interest biashara zimefika, wanafanya biashara pamoja. Alafu sisi wananchi tumebaki wapi wakati ambapo wanafanya kazi pamoja? Na tunakumbuka ya kwamba jana ni sisi tulipigana. Tunaelewana vizuri? So inamaanisha ya kwamba wakati ambapo na leo hii tumeanza kuona viongozi wetu wanajipanga kisiasa. Si wanajipanga kisiasa? Swali kubwa sana hapa chini, sisi tunajipanga namna gani kuhakikisha kwamba kuna amani hapa? Kwa sababu after politics hao viongozi wanasalimiana na sisi wenyewe tulipigana hapa tutabaki kama maadui hapa chini, sivyo? So wakati ambapo wanapangana pale juu, sisi wenyewe tunajipanga namna gani hapa chini kama wananchi? Na huwa tunapeana changamoto kubwa sana kwa viongozi wa kanisa pia, kwa sababu sisi ndio tuko na wananchi hapa kanisani kila wakati. Tunajipanga namna gani kuhakikisha kwamba maeneo haya yamebaki yakiwa sawasawa na yakiwa na amani hata wakati ambapo tumemaliza mambo ya uchaguzi. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu yule aliyeona kile ambacho kilifanyika mwaka wa 2007 Yule aliyeona wananchi ambao wameishi wakiwa karibu, wakiwa wanaombana chumvi, wamegeuka sasa wamekuwa wanyama wao kwa wao. Yule aliyeona kile ambacho kilifanyika na uchumi ilikuja ikaribika zaidi, hata wanafunzi hawangeweza kwenda shuleni. Kutoka nje mwaka wa 2007, hii credit ya 20 shillings ilikuwa inaenda pesa ngapi kwa wale wenye waliona? 100 ndio upate credit. Na ungeenda kwa soko kutafuta mboga kwa soko, haungeweza kupata mboga kwa soko. Wangapi wangependa turudi mahali ambapo tulitoka mwaka wa 2007? Na kuna wale hadi leo hii bado wako na ile uchungu wa mwaka wa 2007. Yule mzazi na kila mmoja wetu aliyeona kile ambacho kimefanyika hatawahi siku moja kutaka ya kwamba turudi mahali ambapo tumetoka. Ndiposa mazungumzo haya ni ya muhimu sana. MCA Virginia, mazungumzo haya ni ya muhimu sana kwa sisi wote. Now, truth ni ukweli. So inamaanisha kwamba wakati ambapo tunazungumza mambo ya amani, lazima tuangalie mambo ya ukweli uko wapi. Justice inamaanisha kwamba wale ambao wamefanya kile ambacho sio kizuri lazima wawe held accountable. Accountability. Na ndiposa mara nyingi sana hata wazazi huwa wanaambiwa ya kwamba mtoto sometimes unawacha anafanya makosa kidogo, alafu anakuwa accountable kwa kile ambacho amefanya. So accountability inakuwa ni kitu muhimu sana. Reconciliation sasa inamaanisha kwamba tunakuja pamoja, tunasema ya kwamba makosa imefanyika, eh? Tulete amani namna gani? Ama tuungane mikono namna gani kuhakikisha ya kwamba mambo sasa imekuwa sawa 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 sawa. Alafu tunaongea juu ya amani. Wakati ambapo nilisoma kile ambacho nilitumiwa na Virginia, pale juu ilikuwa imeandikwa choosing peace over hatred. Kuchagua amani na sio chuki ama uhasama. Hiyo ndio ilikuwa pale juu. Na mara nyingi sana nikizungumza masuala ya amani huwa napenda kuiweka kwa Biblia ndio watu wapate kuelewa vizuri masuala ya amani jinsi ambavyo iko muhimu. Ndugu, leo hii ukitoka hapa uko na shida ya damu, umeenda pale PGH. Unaitwa nani? Waweru. Hiyo ya pili ndio nilikuwa nataka. So umetoka hapa unaenda PGH Waweru, uko na shida na daktari wanasema ya kwamba lazima uongezwe damu. Utachagua, utasema ya kwamba ni Mkikuyu lazima kupatie damu. Hati hii damu kama sio ya Mkikuyu mimi sitaki. Ni hivyo utasema kweli? Ama unasema ya kwamba hii damu ni damu ya Onyango. Damu ya Onyango sifanye nini? Sitaki. Ni hivyo utasema? Kile ambacho ni muhimu sana kwako ni upate damu na upate kupona, sio kuangalia mahali ambapo damu imetoka. Na mara nyingi sana pia ukiangalia damu yako na damu yangu iko sawa sawa, ni nyekundu tu. Ama nani alikwambia yangu ni nyeupe? Yangu pia si nyekundu. So wakati ambapo unapatikana na shida wewe mwenyewe, mimi nitakusaidia na damu. Nataka tuangalie masuala ya amani kwa upana na urefu. Kwenye Biblia kuna vijana wawili. Kuna Cain na Abel. Mnakumbuka hiyo? Genesis chapter number 4. So tunaambiwa ya kwamba Cain alikuwa mkulima, sivyo? Yeye si alikuwa analima mboga hivi kidogo kidogo, cabbage iko. Lakini ndugu yake Abel alikuwa mfugaji, sivyo? Si alikuwa na ndama, kama ni ndama iko sawa sawa, kama ni kondoo iko sawa sawa na imenona vizuri, sivyo? Wakaleta sadaka mbele yake Mwenyezi Mungu. So wakati walipeleka sadaka mbele yake Mwenyezi Mungu, Abel alipeleka sadaka ambayo ilimfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini mwenzake, ndugu yake, wale akina mama wanauza cabbage, eh? Wa cabbage ikiletwa kwa soko, siku na zile zimenona ziko sawa sawa. Okay? Lakini watu wakishanunua hizo zile zinabaki ni sura, ukiangalia inakaa namna gani? So Cain akaamua ya kwamba ile ambayo haionekani sawa sawa ndiyo ampelekee nani?
Mwenyezi Mungu. Basi Mungu akamwambia ya kwamba ile sadaka ambayo imeletwa na ndugu yako Abel, okay, imekuwa sadaka sawa sawa kuliko ile ambacho umeleta. So kijana huyu akatega ndugu yake, akaamua ya kwamba sasa wacha nitege huyu kijana. So akaenda na yeye mahali akamuua. So Mungu akamuuliza, yuko wapi ndugu yako? Alimjibu namna gani? Alimjibu namna gani? Sijui mahali aliko, kwani mimi ni mchungaji wake? I don't know where my brother is. Am I my brother's keeper? Hebu uliza mtu mwenye karibu na wewe, where is your brother? Na amesema namna gani? Na unajua brother yako sio huyo peke yake mwenye anakaa karibu na yeye. Hebu muulize tena, where is your brother? Amejibu aje? Anasema namna gani? Anasema namna gani? Kwa masuala ya amani lazima tujiulize maswali. Si Mungu alimuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Akamjibu Mwenyezi Mungu namna gani? Mimi sio mchungaji wake. Then Mungu akamwambia kwamba kitendo ambacho umefanya ni ajabu sana. Na Mungu pia akamwambia kwamba damu ya ndugu yako inalilia haki kutoka wapi? The blood of your brother is crying for justice from the ground. We are talking about justice, eh? It's crying for justice kutoka chini. Wacha niwaeleze. Sisi wote ambao tumeketi hapa, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe umeokoka ama haujaokoka, wakati unafika, tutafika mbele yake Mwenyezi Mungu na tuulizwe swali, where is your brother? Utajibu namna gani? Na ukumbuke ya kwamba your brother ni yule Mkalenjin alikuwa anaketi karibu na wewe na mlikuwa mnaombana chumvi pamoja, ni yule Mjaluo mwenye alikuwa hapa, ni yule Mluhya mwenye alikuwa hapa. Where is your brother? Wakati ambapo Mungu anakuuliza where is your brother, anamaanisha yule ambaye mlikuwa mnaketi naye kwa karibu sana. Kwa nini haukumtendea mema? So tukifika pale, kila mmoja wetu tutaulizwa swali na tuwe tayari kujibu. Hawa watu wakaamua tena kwa mara nyingine tena ya kwamba sasa wanataka kujenga ile Tower of Babel. Wanataka kufika wapi? Mbinguni. Genesis bado, si ndio? Tower of Babel, wanataka kufika mbinguni. Alafu Mungu akawatazama akasema ya kwamba hawa watu kulingana na ile effort naona wako nayo, kile ambacho wameamini watafanya nini? Watakifanya. Wacha tuende pale chini tufanye nini? Tuharibu ndimi zao. So Mungu akateremka akasema ya kwamba sasa hawa kwa sababu kile ambacho wameamua watafanya watafanya, wacha tuangalie tukiharibu ndimi zao ama tutoe ile language walikuwa wanazungumza, ile lugha moja, wata communicate namna gani? Si lugha ikatolewa, tukapata Waweru, si ndio? Tukapata Onyango, sivyo? Tukapata Wafula na tukapata nani tena? So you can imagine sasa mimi ndio nilikuwa fundi na ile lugha nilikuwa natumia nipatie nyundo wa? Na wanasikia, si ndio? Kwa ile lugha moja, si ndio? Sasa Mungu amekuja ameharibu lugha. Sasa nikisema nipatie nyundo, huyu anadhani ya kwamba nimemtusi kwa sababu lugha sasa haifanye nini? Haelewi lugha kabisa. Mnaita nyundo namna gani kwa Kikuyu? Nyodo. Sasa mimi naona ni kama huyu jamaa amenitusi mbaya sana, kwa sababu lugha imefanya nini? Imebadilika. Mungu amekuja amechafua lugha, kwa sababu ameona ya kwamba hawa watu nia yao ni kufika pale mbinguni, lakini nikiwawacha hivi, kwa hakika watafanya nini? Ndio maana leo hii tuko na lugha tofauti tofauti, lakini yule Mwenyezi Mungu tunayemwabudu ni moja pale. Mwaka wa 2007 rais aliyekuwa anapigania kurudi Mwai Kibaki alishapata muhula wa kwanza na alikuwa anaangalia muhula wa pili. Leo hii Rais William Ruto ashapata muhula wake wa kwanza, anataka muhula wa pili.
Hapa kwa muhula wa pili ndio mara nyingi sana kunakuwa na shida hapa Kenya. Transition haikuwa na shida nyingi sana. Mtu asha serve term yake, sasa anaondoka, mwingine ana hapo mara nyingi hakukuwa na shida. Kwa sababu ya kile ambacho tuliona mwaka wa 2007, leo hii Kenya hii tumeanza kuona vitu ambazo zinafanana. Ya kwanza ni kwamba Mwai Kibaki alikuwa anapigania term yake ya pili, na leo hii William Ruto anapigania term yake ya pili. Wakati ule tuliona ya kwamba viongozi walikuwa wanatumia wale vijana, tuliona Mungiki ilikuwa, sivyo? Leo hii tunaona wale viongozi wanatumia vijana leo hii. Na wale vijana, unajua sasa ajira imekuwa changamoto, sivyo? So sasa kama ajira imekuwa changamoto, basi wameona ya kwamba na nikisema wanasiasa mimi siangalii Virginia kwa sababu mwaka wa 2000 kabla tufanye uchaguzi wa mwaka wa 2022 tulikutana na hawa viongozi wa hapa Naivasha pale, na tukawaambia lazima wafanye commitment ya kwamba watafanya kampeni zao kwa njia ya amani. Virginia was one of them, na nakumbuka kulikuwa na Alex pia. Alright? Na wakaahidi ya kwamba wakati ambapo watakuwa wanafanya kampeni zao watafanya katika njia ya amani. Leo hii pia tumeanza kuona ile tunasema ni political intolerance. Wanasiasa tu wanazungumza jinsi ambavyo wanataka kuzungumza, lakini hawajui ya kwamba kuna watu ambao wanazungumzia, they are speaking on behalf of some other people. Okay? Kwa sababu kila kitu ambacho wanasema kuna wafuasi wao, sivyo? Si wanasikia? Alafu wafuasi wao wakati ambapo wanasalimiana huku wakiwa wafuasi wanabaki kama wanapigana hapa chini, hapa chini. Tufanye namna gani ndio tuhakikishe ya kwamba hapa chini tumeweka mikakati inayostahili kuhakikisha kwamba tumebaki tukiwa na amani hapa chini. So mwaka wa 2007 tukawa na hiyo post election violence. Historia inatuambia na zile ripoti ambazo zilitolewa inatuambia ya kwamba zaidi ya watu 1,000 walipoteza maisha yao. Watu 1,000 sio watu kidogo. Na wenye walikuwa wanatembea kwa barabara, sometimes unasafiri kwa barabara unapata vichwa vya watu. Niko na watu wenye walikuwa wanatoa taarifa ya jinsi ambavyo ilifanyika. Mwaka wa 2007 nilikuwa na miaka 19. Nimeona mtu ameanza kupiga hesabu, huyu jamaa kuna miaka ngapi sasa? Unatembea kwa barabara na unakutana na vichwa vya watu kwa barabara. Na zaidi ya watu 600,000 walipoteza makwao, walikuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Mwaka wa 2010 Mungu akatusaidia tukapata katiba ya Kenya. Nimewaambia kwamba ile kazi huwa nafanya mara nyingi sana pia ni masuala ya kisiasa, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. So mara nyingi sana kwa wenye wanasikia hiyo ile Radio Africa, Classic, Citizen na TV47 ni kama tumeonana. Mwaka wa 2013 tukafanya uchaguzi wa kwanza ndani ya katiba ya Kenya. Na hiyo uchaguzi ikawa ni uchaguzi sawa sawa. Mwaka wa 2017 tukafanya uchaguzi ya pili ndani ya katiba. Na mnakumbuka kile ambacho kilifanyika, si ndio? Baba alienda mahakamani, si ndio? Inamaanisha kwamba watu walianza kubelieve ya kwamba kuna zile systems na institutions ambazo zinafanya kazi. Akaamua ya kwamba instead ya watu kupigana, wacha tuende mahakamani. Mwaka wa 2000 na mahakama, unajua si mnaelewa Maraga alifanya nini? Alisema namna gani? Watu warudi kwa uchaguzi. Mwaka wa 2022 Wakenya pia wakafanya uamuzi kuchagua serikali na wakachagua serikali. Lakini angalieni kile ambacho kimefanyika mwaka wa 2023, 24, 25, 26. Mnakumbuka Gen Zs? Gen Zs, huh? Alright? So kumekuwa na WhatsApp. Na kile ambacho tunaona leo hii ilianza mwaka wa 2023 pale, wakati vijana wameona ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea vyema. Lakini sasa swali, wacha niwaulize swali. Kati ya Kenya, nchi ambayo imegawanyika, Kwa msingi ya ukabila na nchi ambayo iko pamoja ama iko united, ni gani tungependa sisi wenyewe? Tungependa gani? Nchi ambayo iko pamoja. Ndugu Waweru, kwa nini tumekaa na wewe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu na mwaka wa nne haujawahi kuwa concentrated kuangalia ya kwamba huyu jamaa kutoka Kisumu County, lakini mwaka wa tano wa kisiasa ndio unaona ya kwamba mimi nakuanga Mjaluo? Hiyo imetoka wapi? Na wakati ambapo mtoto wako alikuwa na shida ya school fee, ulikuja kwangu na mimi nikakusaidia. Sijui kama tunaelewana ndugu. Yoyote mwenye haelewi maswala ya amani ndiye atakuwa wa kwanza kuchochea watu wapigane, lakini yule mwenye anajua effect ya violence hapa nchini Kenya hawezi hata siku moja kuongelea mambo ya kupigana. Kama tunataka nchi ambayo iko pamoja ama iko united, tufanye namna gani? Inamaanisha kwamba wale wanasiasa ambao tuko nao lazima wafanye kampeni zao katika njia ya amani, na lazima wakubaliane ya kwamba wakati ambapo tumefanya kampeni, mimi nimeshindwa na wewe umeshinda, basi mimi nafanya nini? Na kucongratulate. Tuendelee kufanya kazi, kwa sababu wale ambao tulikuwa tunapigania kuwafanyia kazi ni wale wananchi tu. So wakati ambapo wananchi wanafaidika kwa sababu wewe umechaguliwa, mimi mwenyewe lazima niwe na furaha. Okay? So lazima tuangalie mambo kama hayo. Wakati ambapo tunachagua nchi ambayo iko divided, inamaanisha kwamba the cost, ile gharama inalipwa na wenye wanafanya biashara, si ndio? Kwa sababu si maduka zitachomwa. So maduka zikichomwa, sio ni gharama? Na ya pili ni families. Mimi mke wangu anatoka Nandi, eh? Mimi natoka Kisumu County, lakini nilioa kutoka Nandi. Na mahali ambapo nimeoa ni karibu sana na kwa William Ruto. Sio mbali sana, ni majirani kabisa. So you can imagine hiyo nyumba kama hatuna amani, eh? Mimi naongea juu ya one term. Yeye anasema two term. Hiyo nyumba kutakalika kweli? Eh? Muniache tu nichunge ndoa yangu, sivyo? Lakini masuala ya kisiasa na political analysis hiyo nayo nafanya, sivyo? Okay? Lakini you can imagine wakati ambapo tunaanza mazungumzo kama haya, division ile inafanyika kwa family level ni division la aina gani? So kuna mtoto alituambia ya kwamba kuna siku walikuwa shule na akaulizwa swali, so akasema ya kwamba ati yeye hataki Ruto hapa Nakuru. So tukamuuliza, umtaki kwa nini? Anasema tu simtaki. Huyu mtoto mdogo, mtoto mdogo kabisa. Kumbe ni mazungumzo imekuwa ikifanyika wapi? Nyumbani. So wakati ambapo tunakuwa na haya mazungumzo nyumbani mbele ya watoto, tunafikiria namna gani kama wazazi? Mtoto anakuja na anasema ya kwamba yeye hataki Mjaluo ama yeye hataki Mkikuyu na hataki Mluya. Huyu mtoto alisikia haya mazungumzo wapi? Unaona ya kwamba sisi kama wazazi tuko na jukumu kubwa sana, kwa sababu wakati ambapo tunaanza kuweka maneno kama haya kwa maisha ya watoto, watakuwa wakiwa watu aina gani hapa nchini Kenya? Tukichagua ile nchi ambayo iko sawasawa, iko imara, United Nation, inamaanisha kwamba tunatengeneza maisha ya watoto wetu wa kesho. Unajua sometimes unaona vitu zinafanyika kwa familia, unajiuliza hii imetoka wapi? Kumbe ni ile mbegu ambayo ilifanya nini? Ilipandwa na wazazi. Wakati ambapo unaona mbegu hiyo imekuwa sasa, imekuwa kubwa kwa maisha ya watoto, usijiulize imetoka wapi. Ni kwa sababu ni matunda ambayo sisi wenyewe tunafanya nini? Tunavuna. Leo hii ukiangalia context ya leo hii, unapata ya kwamba kwa mambo ya kisiasa early campaigns zimeanza. Ama mjaona early campaigns? IEBC washatoa nini, ratiba? Bado, si ndio? So inamaanisha kwamba kisheria campaigns hazijaanza, lakini tumeona zinaendelea.
Wakati ambapo kampeni zinaendelea, ni ujumbe gani haswa unafikiria kwamba wanasiasa wanapitisha kwa wananchi wa Kenya? Wale ambao wa kwanza kutengeneza chuki wanaanza kutengeneza chuki na wanaanza mapema, ndio wakati wa kampeni zikifika iwe ya kwamba wamefanya nini, wameingia kwa mindset ya wananchi wa Kenya. Leo hii pia tumeona polarization, division kati ya watu. Wengine wameshaanza narratives, eh? Huwa naziita narratives mara nyingi sana. Kuna ile narrative ya one term, kuna narrative ya two term. Narratives. Na hizo narratives ni divisive, inamaanisha kwamba zinagawanya watu kwa msingi ya ukabila. Kama unapenda nchi hii, lazima tuweke mikakati kuhakikisha kwamba tuko na nchi ambayo after 2027 elections bado tutakuja tuseme ya kwamba hii ni nchi yetu na bado tumesimama wima. Kwa mambo ya economy, tumeona ya cost of living imepanda, imeenda juu, sivyo? Wananchi leo hii wanateseka sana. Cost of living imeenda juu. Hawa vijana watakuambia kwamba youth unemployment imekuwa donda sugu kabisa, kwa sababu kuna vijana wengi sana. Juzi Kenyatta University on Friday walifanya graduation, si ndio? Na kila mwaka universities wanafanya graduation mara ngapi? Sometimes mara mbili. Na wale wote ambao wametoka pale wanatemwa hapa nje katika hii economy, ambao waligraduate last year na last year but one bado hawajapata ka. Hawa wote wanapatikana hapa. Wakati wa COVID-19 kuna watu ambao walipoteza kazi, sivyo? So you can imagine ya kwamba kuna watu ambao wametoka shule, wamekuwa wamegraduate, lakini kuna wale pia walikuwa wameajiriwa, lakini sasa hivi hawana, wote wanajipata katika ile environment. Juzi tulikuwa tunataka watu wa kutusaidia kufanya research. So tulikuwa tunataka research assistants. Call ya hiyo research assistants iliwekwa saa 5 on Thursday. By jioni zaidi ya watu 100 walikuwa wamefanya application. Jioni ya na imewekwa saa 5. Na ukiangalia wale ambao wamefanya hiyo pia unaona ni kwamba ni watu wenye wako na masters. So inamaanisha kwamba kuna watu wengi sana wamequalify wako hapa nje lakini hawana nafasi. Hii mara nyingi sana imepatia vijana, wale vijana hasira. Kwa mambo ya digital tumeona mambo ya fake news, si ndio? Hao vijana wanajua kuna kitu tunasema ni AI, eh? AI siku hizi inatoa picha hata isiyo ya ukweli. Eh? Elder, picha yako tu imepatikana tu mahali tu, eh? Unashangaa picha ya Elder imefikaje hapa? Sura ni ya kabisa. Lakini kile ambacho kimeandikwa ukiangalia, Elder hakusema namna hii. Alright? So kuna AI, hawa vijana wanajua. Kuna mambo ya fake news. Na mara nyingi sana wanasiasa wakitaka wapate wananchi, hizi ndio wanatumia mara nyingi sana. Hizi ndio wanatumia mara nyingi sana. Kitu ambacho sijasema mimi mwenyewe kwa mtandao nimefanya nini? Nimesema. Na kitu ambacho mimi mwenyewe sijakitenda mimi mwenyewe kwa mtandao nimefanya nini? Kama haujathibitisha ya ukweli, utapata ya kwamba wewe pia unakuwa mtu wa kupitisha ujumbe ile. Inafikia watu wengi sana. Virginia hajafanya, lakini unaona kwa mtandao amefanya nini? Fake news, digital. Tufanye namna gani kuhakikisha kwamba hiyo pia imekuwa addressed? Okay? Then kuna mambo ya security, local conflicts, mambo tumekuwa na mambo ya goons. Okay? Mambo ya goons tumeanza kuona inaonekana, lakini mwaka wa 2007 pia tulikuwa na Mungiki. So unaona kuna parallels, kuna vitu ambazo zinafanana. Na juzi tumeona ripoti kutoka kwa ile Kofi Annan Foundation, na Kofi Annan Foundation walisema ya kwamba wakati ambapo wanadadisi na wanaangalia jinsi ambavyo mambo inaendelea leo hii Kenya, hiyo ripoti yao ilitolewa one week ago. Ha? Kuna uwezekano kubwa sana na asilimia 84, 84% ya kwamba kutakuwa na violence hapa nchini Kenya. Tuweke mikakati sisi kama kanisa na sisi kama wenyeji ama wananchi, namna gani kuhakikisha kwamba haturudi mahali ambapo tumetoka. Now, ukiangalia Nakuru, the reason why peace matters in Nakuru so much, Ni kwa sababu number one, Nakuru iko na makabila zote. Hapa Karagita kuna kabila zote, kwa sababu nimefanya kazi hapa sana mimi mwenyewe. Hapa Naivasha tumefanya kazi sana, hapa kwa Lake tumefanya kazi sana, na kwa hawa DCCs ambao wamekuwa hapa, Kisilu Mutua, na sasa hivi tuko na Josiah Odongo, tumefanya kazi hapa sana. Kenya iko na makabila wengi, na hapa Nakuru kuna makabila wengi, hapa Naivasha, sivyo? Sasa kama kuna makabila wengi, hiyo ni baraka ama sio baraka? Na mara nyingi sana unajua kuna watu wenye wanaona sio baraka, hiyo sio baraka. Lakini those are the blessings Mungu mwenyewe ametupatia hapa. Diversity. And then tuko na Nakuru kuna strong faith institutions. Okay? Strong faith institutions. Wale makanisa ambao wako very strong. Kuna active civil society organizations. Okay? Wangwana, tuko na jukumu kubwa sana wakati ambapo tunajipanga kwa mwaka wa 2027. Kwa sababu kupata nchi ambayo haijagawanyika ni jukumu ya kila mmoja wetu, hata hapa kanisani. Okay? Ni jukumu ya kila mmoja wetu. Okay? Tufanye namna gani kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tunaishi imebaki sawa sawa. Ya mwisho, society ambayo tunaishi sisi wenyewe hapa, ni sisi wenyewe tutaijenga ama sisi wenyewe tutaifanya nini? Tutaiharibu. Wakati ambapo tunaangalia mwaka wa 2027, tuhakikishe ya kwamba zile institutions ambazo zinatakana wafanye kazi kama faith based organizations wamefanya kazi sawa sawa, na sisi wananchi wenyewe pia lazima tuweke mikakati na tuseme ya kwamba liwe liwalo, yule mwenye amekuwa jirani yangu kwa mwaka hizi miaka zote atabaki kuwa jirani yangu, and that is the only way tutahakikisha kwamba hii Kenya yetu imebaki ikiwa sawa sawa. Two last Bible verses ambazo ni muhimu sana. John 8:32. John 8:32 inasema ya kwamba then you will know the truth and the truth will set you free. Wakati ambapo unajua ukweli utakuwa okay. Hakuna kitu yoyote ambayo upatie binadamu uhuru kama sio ukweli. When you know the truth, it will set you free. The last one is John 14:27. When Christ was living, Mungu hakusema ya kwamba, Kristo hakusema ya kwamba nimewachia ng'ombe, ama alisema hivyo mama? Alisema ya kwamba shamba nimewachia? Alisema hivyo? Akasema ya kwamba biashara nimewachia? Alisema namna hiyo? Alisema namna gani? Amani ya Bwana nimefanya nini? Nimewachia. Changamoto yangu kwenyu ni kwamba wakati ambapo wanasiasa wanajipanga pale juu, wacha sisi pia tujipange na mambo ya amani hapa chini, hapa chini. Biashara yetu itanawiri hapa chini tukiwa tumeweka misingi ama msingi wa amani hapa chini. Sawa sawa, si mbarikiwe sana.